Hello people, mjamboni, karibuni tena KenTech Construction. Hapa leo niko Vihiga. Vihiga nimekuja kuona one of our client subscriber. Aliniona akaridhishwa na akafurahishwa na huduma yangu na amenituma kwake nikuje nione yale mambo yako hapo. Kuna kelele ya muziki huko kwa neighborhood, ni kama huko wako na occasion yao, hatuwezi wazuia sababu kila mtu ako na mambo yake. So hapa kuna nyumba ilijengwa ni ya semi permanent mnavyoiona, hata mwenyewe hajaingia ndani, haijamaliziwa, lakini ameona hapana. Naona Ken, fika kwa site, fanye jambo kabla mambo ijaharibika kabisa. Hii ilikuwa kwa mteremko inainama, lakini vile Ken amefika hapa, lazima ataitengeneza ikuwe safi. So ndio hii, acha tutembee tuione. Nyumba ndio hii, ilijengwa na mabati ya box profile. Huyu fundi yule alikuweko hiyo wakati, it was coincidence kwamba client yako amenijua, lakini sasa ni wakati wangu nimekuja nimuokoe. Hii ni nyumba ilijengwa, haina height, haina level, ni nyumba iko hapo. Ufundi alikuwa anajenga nyumba ikamilike ili mwenyewe awe tu na nyumba, lakini sometimes, ndugu zanguni, nawaomba kabla fundi akujengee nyumba, fanya inquiry, awe ni ndugu yako, fanya inquiry, sababu wewe unatumia pesa yako. Hizi vitu kwa duka ambayo unatoa, huyo muhindi ambayo unanunua kwako, yeye hakusaidii, ni pesa yako anachukua. Hiyo kona, angalia hiyo ridge vile imeinama, nyumba yenyewe height haiko. Hii ni vale imepiga kona, inakaa kama yani, it is just total madness. Hakuna kitu naweza ongelea hapa. Hapa na advice tu mwenye nyumba, namwambia pole kwa kujipata kwa mkono mbaya, lakini sasa ni wakati wa kutengeneza nyumba, tuipee shape, tuipee sura, tuitengeneze nyumba iwe nyumba. It is my duty, it is my calling to return the glory of a house how it deserves. Nyumba ibaki kuwa na sifa yake. Sasa hii nayo, hii ni nyumba tu iliyotengenezwa na fundi wa kijijini. Mambo inabadilika, kila kitu inabadilika, climate inabadilika, education system inabadilika, pia ufundi inabadilika. So lazima muembrace change. Hii changes ziko hapa. Nyumba siku hizi inakuwa ni semi permanent but it becomes a modern semi permanent. Kwa wale mnafuatilia mpira, Manchester United ilikuwa inashinda kitambo, lakini kwa sababu mpira ulibadilika, siku hizi Manchester United haishindi, haijakubali mabadiliko ya mpira. So kila kitu imebadilika. Nyumba lazima ujenge ifike height ile inafaa. Nyumba siku hizi si fupi. Hapa nyumba unaona inavyokaa, kitu imewap na ni nyumba ya mtu, ni mabati ya mtu. Haya mabati yalicost huyu client more than 150,000, but ile kazi amefanya hata yeye mwenyewe hawezi kubali kuingia ndani. The client alikuwa na plan mzuri, ule mtu wa kazi ya fundi. Kazi yetu sisi ni kufanya ndoto ya client itimie. So hii nyumba iko na veranda, kwaje kuna matofali yanapigwa hapa, mlango unaingia ndani. Ni ilikuwa plan mzuri, spacious sitting room ilikuwa ni mzuri. Sitting room iko hapa, unakuja kwa dining, ona hizi mbao zinavyojikunja huku juu. Ilikuwa na dining, dining itself. Nifungue mlango, kuna mlango uko kwa dining. Dining imeshikana na sitting room which is somehow obvious. Mlango haya, nilikuwa natengeneza mlango, nishamaliza. Dining ya hii nyumba imeshikana na sitting room na kuna mlango pale kwa dining. What I would advise, mlango back door haifai kuwa direct kwa sitting room, kwamba ukiingia kwa main door Kuna back door pale, nafaa iwe imejificha kidogo in a way that kukiwa hata na wageni kwa hii nyumba na unatoka kwa bedroom unaenda nje, unapita huko bila kuonekana na mtu ambaye ako kwa sitting room. So hapa kwa sitting room, ukiingia kwa sitting on my right, the guy had planned well. Kulikuwa na ukiingia kuna bafu, hii inakaa giza giza ni bafu. Huku mbele there is another bedroom ambapo ni kama ya watoto, na hii huwa inagawa bedroom ya watoto vijana, na huku nyuma huwa kuna bedroom ya watoto wasichana, na iko hapa na common toilet or washroom. Hiyo huwa ni hivyo, which was very nice. Huu upande mwingine ukiingia kuna ka corridor hapa from the dining, unapata ka corridor. Hii ni semi permanent. Alafu unapata hapa kuna room ambayo alikuwa ameseti kama kitchen, iko na dirisha. Kando yake kuna kasehemu kadogo ka store. So the kitchen imeshikana na store. Alafu immediately after kitchen kuna hapa mlango, unaingia huku unapata kuna washroom, alafu kuna master bedroom. Master bedroom though ni ndogo kwa hii nyumba, lakini inatoshea kitanda moja na kuweka manguo, ma suitcase na wardrobe. Alafu kuna hapa bafu. The plan was good. The only thing nimeona ni mlango wa nyuma ulikuwa inafaa usongezwe. Dirisha na mlango zimeshikanishwa whereby inafaa isongezwe. Ukipita kuna nyuma unapata area porch ya nyuma ilifanyiwa marekebisho ikawekewa matofali, but tutaongea na client tuone vile tunaweza irekebisha hapa. So hii nyumba ni nyumba mzuri, plan ilikuwa mzuri. Mtu akiimplement hiyo plan kutoka kwa akili ya client ailete kwa ground, ndio hakukua. Na ndio maana mimi nawahimiza, kabla ufanye kazi, fanya research. Sijakwambia uite Ken, but fanya research. Hata ukipea Ken kazi, ability ya Ken ikoje? Amefanya nini? Amejengea nani? Angalia hayo mambo yote, kwa sababu wewe kwa hiyo nyumba ni pesa unaweka. Sasa huyu client tunamrudisha kwa duka, kuna vitu watanunua na kuna vitu tutatumia kwa zile ziko hapa. So this is hii ina load, hii iko loading kama ile ya Njoro, hii tumeiweka pipeline, nimeivisit, namfanyia quotation, yeye mwenyewe sasa ajipange, wakati atakuwa ako sawa, Ken nitakuja nifanye hapa mambo yangu, na nyinyi mnajua nikifika mahali ni nini hutokea hapa, lazima nitengeneze mambo. So nyinyi mjikaze, huyu client pia ajikaze, Mungu amtie nguvu na amupee pesa, kwa sababu from here itakuwa sasa ni ushuhuda tu. Tutaitengeneza, tuiweke fascia board, iwe ni nyumba mzuri. But to whoever did this, siwezi kuambia ati uchomwe. Mimi nakwambia you have to style up, jiongeze ujuzi, ukuwe sasa we ni mtaalam. Sababu mimi Ken siwezi jengea kila mtu. Siwezi jenga kutoka Busia mpaka Malaba mpaka Lodwar mpaka Mombasa. Siwezi, naweza jenga nyumba moja moja na sio nyumba zote, sababu hawa wakistyle up tunasaidiana kuwajengea ili pesa yenu iwe na value. So thank you. Hapa ndio vile mambo ilivyo, lakini nataka tarajia nitayanyoosha kwa neema ya Mungu.